Hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kutusikiliza sisi wadau, akaisikiliza wizara, akaisikiliza pia na bodi ya filamu. Nikitamka wizara nazungumzia wizara inayotusimamia ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu akatupatia maelekezo yafuatayo. Kwanza akatuambia sisi shirikisho la filamu tutafute marafiki nje ya mipaka ya nchi yetu ili kupanua ufanyaji kazi wake na soko pia. Tukaambiwa kwamba sheria na kanuni tuzisimamie kuhakikisha kwamba zinarekebishwa. Tunatambua kwamba anayerekebisha sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi kama wadau tunaweza tukawa na shinikizo katika kuyafanya hayo. Tukaambiwa kwamba tuyaangalie maudhui yetu kwa umakini tunapotengeneza filamu zetu, kwamba filamu zetu zisiegemee katika aina moja ya maudhui. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu akatolea mfano kwamba filamu zetu nyingi zimeegemea katika maudhui ya kimapenzi, lakini tuvuke nje ya hapo, twende katika maudhui ya kitamaduni, ya kijamii, ya kiuchumi na hadithi za namna tofauti tofauti. Tukaelekezwa kwamba tukitumia Kiswahili kama kitu chenye thamani adimu na adhimu ili tuweze kutawala soko la Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa watumiaji wote wa Kiswahili. Lakini pia tukaambiwa kwamba tudumishe afya za watendaji kazi wetu. Kama ambavyo mnafahamu, mambo ya bima ya afya ni muhimu sana katika kufanya kazi. Tukaambiwa tudumishe nidhamu, na hili akagusia athari ambazo zinajitokeza kutokana na waigizaji wetu wengi kuitumia vibaya mitandao ya kijamii. Lakini pia akatuelekeza kwamba shirikisho na vyama vyetu tuache migogoro isiyokuwa na tija. Hayo yalikuwa ni maelekezo ambayo sisi kama shirikisho la filamu na vyama vyetu tulipewa. Lakini vile vile tulisikia na tulielewa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo pia kwa wizara inayotusimamia hiyo ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na taasisi ya Bodi ya Filamu Tanzania, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kusimamia shughuli za kila siku za filamu nchini Tanzania. Maelekezo aliyoyatoa kwao yalikuwa ni yafuatayo: sheria na kanuni ziangaliwe upya na kufanyiwa marekebisho, lakini vile vile mazingira ya uwekezaji yaboreshwe. Akatoa ushauri kwamba na maelekezo kwamba chama cha kimiliki yani COSOTA kiangaliwe kama kinafaa kuhamishiwa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kusogea karibu na watu inaofanya nao kazi za kila siku, kwa sababu hawa COSOTA japokuwa wanasimamia pia viwanda na biashara, kwa maana biashara, lakini zaidi ya zaidi huwa wanafanya kazi za kila siku na sisi wasanii. Akaelekeza kwamba sheria ya maudhui ya ndani na nje ya nchi isimamiwe ipasavyo. Hii tunazungumzia zile division za content, ambapo kwa bidhaa ya ndani ya nchi tunaambiwa kwamba zirushwe kwa asilimia 60 na bidhaa za nje ya nchi zirushwe kwa asilimia 40. Kwa hiyo akaelekeza kwamba kuwe kuna usimamizi yakinifu katika hilo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu akaelekeza kwamba tozo zirekebishwe kupunguza makali. Tulilalamikia sana hili la tozo kwamba zinatuumiza. Kwa hiyo akawa ameelekeza kwamba tozo ziweze kufanyaje kurekebishwa kupunguza makali kwa makusudi ya kuinua uzalishaji katika tasnia yetu ya filamu. Akaelekeza kwamba kudurufu kazi za filamu kusikofuata sheria hakuruhusiwi tena. Kudurufu ni kwa maana ya kuingiza Kiswahili ndani ya filamu zile za nje. Kusipofuata utaratibu kule kumepigwa marufuku. Lakini vile vile akaelekeza kwamba bodi itoe elimu kwa wadau na watendaji kwa kutumia walimu wa ndani na nje ya nchi. Hilo liko wazi kabisa kwamba kama tunataka kufanya kazi vizuri ni lazima kuwe na uweledi katika kazi zetu, hivyo tutumie walimu waliopo ndani pamoja na tutakaoalika kutoka nje ya nchi. Kazi hiyo ilipewa bodi ya filamu. Vyuo vya elimu ya mafunzo ya filamu viongezwe. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa ametoa elekezo kwamba waziri na katibu mkuu wa wizara yetu wawe wanaiangalia tasnia yetu kwa jicho la karibu. Vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema televisheni ya taifa TBC ianze mara moja kuonyesha filamu za wazawa. Na vile vile akaeleza kwamba wizara ili wizara wakawa wametuhakikishia juu ya lile swala la sera ya filamu kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu Mwenyezi Mungu akibariki tutakuwa tuna sera ya filamu nchini Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like Comment.